Kwanza, kimsingi neno la msingi kabisa ni kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 22, lakini natamani kupitishe kidogo kwenye maandiko hayo, ndipo utaelewa Mungu anakutaka ufanye hivyo unavyotakiwa kufanya. Kwa nini? Biblia, maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Mwanzo mstari ule wa kwanza mpaka wa 22. Naomba tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, soma.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, "Usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe
na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Akasema, yakini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini hii uliotutenda? Labda mtu mmojawapo angalilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungalitutia hatiani. Basi Abimeleki akawaamuru watu wote akisema, amgusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamuhusudu, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu
Maana wewe wa nguvu sana kuliko sisi.
Kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana amenifanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Mstari ule wa 23 anasema akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba.
Naomba tuishie hapa. Ukiwa umesimama hivyo, sina muda wa kukuhubiria, lakini Mungu analo neno kwa ajili yako 2024. Semeni amina tena. Mungu analo neno kwa ajili yako 2024. Mungu alisema nasi 2023, mwaka wa kukua, kuongezeka na kufanikiwa. Wako watu mpaka sasa Bwana amewatendea, na miongoni mwao ni wewe. Na jambo kubwa Mungu alilokutendea ni kukuruhusu uendelee kuishi, ni kukuruhusu uendelee kuimplement maono yako, ni kukuruhusu uendelee kumiliki na kutawala. Lakini mwaka huu wa 2024 Mungu anakutaka sasa wewe mtumishi wa Bwana utembee katika mazingira ama kwa neno la kinabii, na sio kinabii, ni neno la utume. Mungu anakutuma, Mungu anakutuma. Bwana asifiwe. Ni neno la kinabii. Ndio maana ukifuatilia mhubiri aliyemaliza kuhubiri anasema ni wakati wa kwenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema ni wakati wa kukabili. Bwana asifiwe. Alafu ukifuatilia nyimbo zilizoimbwa utaelewa, lakini ukifuatilia nabii zilizotoka utaelewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na mimi nataka nikupe mwaka sawasawa na Bwana alivyonisemesha. Hili sio jambo dogo kama unavyoweza kufikiri. Hili sio jambo dogo kama unaweza kuzani. Sio rahisi sana kuelewa na kusikia na ukapata confirmation. Ni lazima ukubali kumlingana Bwana na ukubali kumsikiliza, kwa sababu shetani pia huleta vitu. Unapotaka kusikia, unaona kuna kitu kingine kinakuja, unatafuta utulivu tena, unatafuta utulivu tena. Lakini nataka nikwambie, Bwana anasema haya ni majira 2024 ni majira ya kufukua visima vilivyofukiwa katika maisha yako. Haleluya. Haya ni majira ya kwenda kwenye visima ili vitoe maji, vinahitaji wewe uende. Unajua, nisikilize nikwambie, Isaka ukisoma maandiko tuliyosoma, alikuwa amebarikiwa sana, alikuwa anatembea na Mungu sana, alikuwa amefanikiwa sana, na Mungu akamwambia toka, nenda Gerari, utakapokwenda kule mimi nitakuwa na wewe. Na Mungu akamuonya akamwambia, haya sio majira yako wewe Isaka ya kuelekea Misri, kwa sababu Gerari hawakutaki. Ninataka nikwambia Isaka, keti mahali nitakapokuambia, maana hapo mimi nitakuwa na wewe, na kwa sababu nitakuwa na wewe, Mungu anamwambia Isaka, na kukubariki nitakubariki. Semeni amina, semeni amina. Na kukubariki nitakubariki. Isaka alikuwa anatembea na baraka za Bwana. Isaka alikuwa anatembea na agano la Bwana. Isaka alikuwa anatembea na neema ya Bwana. Isaka alikuwa anatembea na kibali cha Bwana. Lakini naomba uelewe, wakati Isaka anaanza kuchanua, anaanza kuziona baraka, mfalme Abimeleki, mfalme wa Filisti, akamwambia Isaka, wewe hatukutaki tena. Akamwambia hatukutaki tena hapa, kwa sababu wewe umebarikiwa na ni mtu mkubwa. Yule Isaka akajiuliza, unajua ni rahisi kusoma, ni rahisi kusoma ila ni ngumu kuelewa. Isaka anajiuliza, inakuwaje tena? Mungu aliniambia nikae hapa atanibariki, na mfalme ananifukuza niondoke. Isaka anaangalia, anatazama, anaona mambo yanaanza kuharibika. Alianza kuziona baraka, alianza kuzisikia baraka. Kama wewe ambavyo umeokoka na unamjua Mungu na unazisikia baraka zako, lakini ukitaka kuziweka mikononi unaona kama zinapeperuka. Nataka nikwambie, Isaka alipoangalia hali hiyo, mfalme anamfukuza Isaka, akapiga hatua, akasema niende kwenye historia ya baba yangu, maana mimi ni mtoto wa agano, niende angalau wanyama wangu niwalishe maji kwenye visima vya baba yangu. Akakuta na huko nako Wafilisti wanafukia visima vya baba yake, kifusi kimewekwa. Akakosa tumaini, akakosa amani, akakosa namna.
Unapochimbua visima ni lazima uelewe, kwenye visima kuna maji yamefukiwa, kuna maji yamefukiwa ili yasitoke, na Mungu amekupa mamlaka ya kuchimbua. Nenda kachimbue visima, vitoe maji, visima vimwage baraka, visima vitoe uhuru wa maisha yako. Umeonewa sana, imetosha. Umekanyagwa sana, imetosha. Wamekufukuza kuna kule na Wafilisti wakafukia baraka zako. Bwana anakwenda kukuinua, Bwana anakwenda kukufanikisha, Bwana anakwenda kukutajirisha. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu namna hii, inua mikono yako juu. Nataka nikupe nyenzo ya kufukulia kisima. Nataka nikupe nyenzo ya kufukulia visima. Nitafundisha, nitafundisha. Ukiangalia kalenda hii inayo matukio, na miongoni mwa tukio lililopo kubwa ni kufukua visima, ni kufukua visima, ni kufukua visima, ni kufukua visima. Hii ni kalenda ya kanisa, ni kufukua visima. Utakwenda kufukua vilivyofukiwa. Utakwenda kufukua vilivyofukiwa. Na 2024 waliofikiria utakuwa na maji ya kulisha wanyama, waliofikiria utakuwa na maji ya kukufanya wewe umwagilie mimea yako, waliofikiria utakuwa na maji ya ndoa yako, waliofikiria kwamba wanaondoa baraka zako, waliofikiria kwamba wameshinda, nataka nikwambie, aliyekwambia utakuwa utaongezeka hajabadilika. Alipokwambia utoke kwa ajili ya kukua na kuongezeka, mambo yakabadilika, vita ikainuka, hali ikageuka. Lakini nataka nikwambie, haya ni majira ya kufukua vilivyofukiwa, haya ni majira ya kuchimbua, haya ni majira ya kurejesha, haya ni majira ya kuchukua. Shoot up your hands. Shoot up your hands. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, najiweka wakfu, tayari kwenda, tayari kwenda, tayari kwenda kufukua, kufukua uchumi wangu, kufukua ndoa yangu, mume wangu, mke wangu, watoto wangu, jamii yangu. Ninakwenda kufukua ni maono yangu, ninakwenda kufukua huduma yangu, ninakwenda kufukua vyote vyote vilivyofukiwa na wabaya wangu, wakafikiri ya kwamba sitafanikiwa. Bado hawajaelewa, sio kwa sauti yangu, natembea kwa sauti yako, namiliki kwa sauti yako, natawala kwa sauti yako, natenda kwa sauti yako, napiga hatua kwa sauti yako. Ee Yesu, ee Yesu, hali zote za kukata tamaa zilizoinuka nikafukia hali za ujasiri na tumaini na imani iliyothabiti, ninafukia hali hizo zote na ninafukua sasa chemichemi ya uzima, chemichemi ya imani yangu, chemichemi ya mamlaka ikabubujike ndani yangu. Magonjwa, hali zote mbaya, roho ya umaskini iliyoachiliwa leo hii nazika na ninafukua uzima, nafukua utajiri, nafukua mafanikio, nafukua utu wema, nafukua nguvu, nafukua amani. E Bwana, hatua zangu zinaongozwa na wewe, zinasindikishwa na wewe, na kwa nguvu zako namiliki, namiliki, maana mimi ni mbarikiwa. Neema yako ikatawale kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana kwa maneno yako, ninakushukuru. Nakupa dakika moja, ninakushukuru kwa sababu ya yote unayoyatenda. Na sasa Bwana, mafuta yako Ya Roho Mtakatifu yaamue juu ya maisha yangu na hatua zangu zinapotoka hekaluni mwako kuelekea nyumbani kwangu, naelekea kama mfuko wa visima vya maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Baba, ninakutukuza, ninakupigia makofi, ninakushangilia, ninakuinua, ninakupa sifa, ninakutukuza. Asante kwa kuwa Mungu umenitendea. Yes. Hallelujah. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna kitu gani tena? Nenda kwenye visima vyako. Nenda kwenye visima vyako. Nenda kwenye visima vyako. Wewe sio mateka. Wewe sio mateka. Abimeleki atakuja kujua ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Kasome sura ya 24 imeze, sio sura ya 26 imeze, iwe ya kwako. Abimeleki wako atakuja kushangaa. Huyu tuliyemfukuza ndio anaendelea kutajirika namna hii. Huyu tuliyemloga tukamtengea, tukamchezea, tukafikiri atafeli, ndio anaendelea kuinuka namna hii. Na mimi kama kuhani wa Bwana niliyepakwa mafuta kwa ajili ya kukutamkia, natamka ushindi, natamka kibali, natamka mafanikio, natamka utajiri. Ninaondoa umasikini, naondoa kukataliwa, naondoa uharibifu, naondoa kila aina ya mikwamo na gereza lililokushikilia likuachilia leo, likuachilia leo. Gereza la fikra likuachilie, gereza la mawazo likuachilie. Mungu wa neema atawale ndani yako kwa jina la Yesu. Pokeeni kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea kwa utukufu mkubwa wa Bwana. Hallelujah. Oh, Jesus. Unawezaje? Unaonaje? Unaonaje ukiwapa watu high five za Happy New Year wakati festive they are leading us to the song?